Yap, mambo ni aje, mambo ni vipi? Naitwa K Macheni. Bwana, leo nimetembelea uwanja wa Tanita Kibaha. Mambo ni aje?
Kama kawaida mjomba.
Shwari?
Fresh.
Uko poa?
Mm.
Bwana, nimekuja mapema sana hapa nikaona bado hamjafika. Tatizo nini?
Ah. Harakati kidogo mjomba.
Kama harakati gani?
Harakati tu, kila mtu na harakati zake.
Kwa nini wachezaji wengi ambao wako, yani tuseme wachezaji wa mtaani au mchangani huwa wanachelewa mazoezi?
Yaani nakuja vipi, wengine wanakuwa, mtu mwingine anakuwa kaajiriwa kwa kutoka kazini, yani mpaka ile labda kaekewa labda saa 10:30 ndo anatoka kazini, kwa ndo anavuta vuta muda anakuja uwanjani.
Da. Sasa kwa staili hii mnaweza mkatoboa kweli?
Tatoboa tu, Mungu yupo.
Je, katika uwanja wenu kwa mchezaji yote asha kucheza ligi kuu?
Yupo.
Yupo.
Eh.
Mpaka sasa bado yupo hapa au yupo ligi kuu?
Yupo ligi kuu.
Anaitwa nani?
Kandala.
Ah. Anacheza sasa Kagera?
Ndio.
Je, wewe matarajio yako ya kubaki hapa au kwenda mbele?
Ah, kwenda mbele tu. Ndio matarajio ya kila mchezaji.
Nikutana na mwingine hapa. Mambo ni aje?
Baridi.
Uko poa?
Ubabe.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Poa kabisa.
Wewe ni kocha au sio?
Ndio.
Pia unacheza?
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Michael Beda.
Michael Beda.
Eh.
Aha.
Mm.
Bwana, nimekuta wachezaji bado hawajaja kucheza. Tatizo nini?
Na sisi kuna timu ya watoto tunafundisha. Hao wakubwa wana viongozi wao. Sisi tuna timu ya watoto, jana alikuwa na mechi, kwa hiyo tumewapumzisha leo. Kesho tutakuwa mazoezini kama kawaida. Saa 9 tu wanakopesha fika hapa.
Ah, kwa hiyo kuna akademi ya watoto.
Ya watoto chini ya miaka 17.
Aha. Je, msha kuwashindanisha mechi yote na timu nyingine?
Tushawahi kuwashindanisha mechi na jana yetu tumecheza jana, na kama wiki iliyopita tumecheza mechi. Tumecheza mechi kama tatu toka tuanze.
Aha.
Sasa tuna miezi kama mitatu hivi toka tuanze.
Ndugu mtazamaji, bwana, Tanita sio kwamba ya kizembe kizembe bwana, ina akademia ya watoto kuanzia miaka 17 kushuka chini. Ehe. Je, au akademia hao ambao unawafundisha wakishacheza yaani wakiperform vizuri, je, kuna sponsor yote ya kwenda mbele?
Kwa sasa hivi kwa mara ya kwanza tulikuwa tunajaribisha katika timu zingine hizi, timu kubwa kubwa kiasi. Kwa mfano Kosi African Sports tulikuwa tumeshaipeleka watoto fulani, Mtibwa tushaipeleka watoto. Ushaona eh? Kuna baadhi wakafeli, unaona kuna wengine yani ni hivyo, kuna baadhi wakafeli, ushaona eh? Lakini sasa unajua hizi timu kubwa hizi kuna shida kidogo. Ushaona eh? Unapowapeleka kule kuna mambo ya rushwa sana. Ushaona mtoto ana uwezo mkubwa wa mpira, lakini utakuta kwa wale wanaosimamia pale ndio wenye shida. Wanataka kwanza lazima utangulize kitu ndio uende. Na wasa wale ambao wenye uwezo wa kucheza mpira ndio hawaendi. Ambao wazazi wao wana hela ndio wanapita, ambao hawana uwezo wa kucheza mpira. Umeona?
Bwana, ndugu mtazamaji, jamani, tusiangushe vipaji ambavyo vinatoka Uswazi. Uswazi ndio kwenye vipaji. Kwamba mtu akipelekwa ligi kuu, mwacheni acheze, kama ana kipaji mwacheni acheze. Tuache ongo ongo, tuache uongo uongo, yaani mpira wetu uende mbele. Au sio?
Shida yani imekutana kwamba mara nyingi wachezaji wanapotoka huwa wanasahau wale makocha wao wale. Sasa ndio maana kutakuwa na mtu anataka chake mapema ili nini hata huko asipomkumbuka huko yeye kashafanya kashapata. Lakini sasa sisi tunataka kuondoa hilo. Kwa mfano kama sisi timu yetu hii unavyoona sasa hivi tunafanya usajili wa kila kitu. Tushaenda TFF pale ya Korefa hapa Kibaha, washatuelekeza cha kufanya kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya sisi ni kulisajili timu, kufuata taratibu zote, kupata mikataba kila kitu.